Unaweza ukawa unapitia ugumu kwa sababu umeona kuna opportunity na umeona ni nafasi unaweza kuifanya kwenye jamii inayokuzunguka. Unasema kabisa hii ni opportunity ambayo nikifanya nitatengeneza pesa. Sasa unakutana na ugumu kwamba familia yako haisupport, mpenzi wako hasupport, haelewi kwanza, watu wanaokuzunguka hawaelewi, watu wako wa karibu wote hawasupport kitu unachokifanya. Kwa mfano unatoa service labda ya usafi, badala ya familia yako wawe watu wa kwanza kukupa kazi, kukupa tenda, kukurefer kwa watu wa karibu, watu wote wanaogopa sasa, hatuwezi kutangaza kwa majirani kama mtoto wetu anafanya biashara za usafi, watatuona kama ni watu wa hali ya chini. Umeona sasa, nikifungua kampuni ya kuweza kufanya usafi kwenye majumba ya watu, nikafungua kampuni yangu, nikaanza kuchukua tenda, nitatengeneza pesa nyingi. Lakini familia yako inasema hapana, mimi siwezi kumrecommend mpenzi wangu au mke wangu au mume wangu kwa watu especially wa karibu, kwa sababu watamuona kama mtu wa hali ya chini. Kumbe hawajui ni opportunity ya biashara. Watu wako wa karibu usisubirie wakupe ruhusa. Unaweza kushangaa marafiki zako kabisa, yani hawaelewi kabisa biashara unaifanya. Kwa hiyo ukisema unategemea wao ndio watakao kupa opportunity, ruhusa, watakao kusupport kwenye kufanya biashara yako, sahau kabisa kupata matokeo. Especially unafanya biashara mitandaoni. Sasa hivi kila mtu yupo kwenye social media. Unasema kwa sababu mimi nipo kwenye social media na marafiki zangu wapo kwenye social media, basi nitaingiza pesa nyingi kwa sababu hawa wote wapo kwenye social media. Rafiki yangu, iko hivi, unaweza kuwa kwenye social media unatengeneza content, picha, video, watu wanaokujua kabisa wanaitazama na hawafollow, hawalike, hawashare, hawafanyi chochote wala comment. Sasa unaweza kusema kwa nini hawa watu ni watu wangu wa karibu lakini hawafollow, hawalike, hawacomment, hawashare? Ukisubiria watu wako wa karibu ndo waanze kukupa support na kusema yes, product nzuri, huduma ni safi, umefeli. Kama ulitegemea hiyo, achana nayo mara moja, inuka, anza kufanya kazi. Matokeo yakishaanza kutokea ndo watu huwa wanakuja baadaye, wanaanza kusema what, huyu jamaa kumbe anajua kiasi hiki. Haya yote huwa watu wanakuja kuyagundua baadaye. Yaani watu huwa hawaelewi mwanzo wa jambo, watu wanaelewa mwishoni, jambo limeshaanza kutoka, limeanza kufanikiwa, ndo mtu anadandia. Hakikisha unafanya bila kutafuta ruhusa. Usisubiri ruhusa kwamba marafiki zangu wa support, ndugu zangu wa karibu wa support, watu wangu wa karibu wa support, au nani wa support ndo niende. Fanya bila kusubiria ruhusa. Start and go.